Nisaidie. Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekwisha kula kiapo. Shangwe, makofi na vigelegele. Mheshimiwa Rais anasaini hati ya kiapo cha utii na uaminifu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anakabidhiwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunaomba sasa uelekee kwenye kiti ambacho umeandaliwa kwa ajili yako. Asante. Makofi na vigelegele kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Inaombwa sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais mteule usogee kwenye meza ya kiapo.
Kiapo cha Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya makamu wa rais, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameshakula kiapo. Shangwe, vigelegele na makofi. Na hivi sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais anasaini hati ya kiapo. Na hivi sasa anakabidhiwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ishara ya kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi chake chote cha uongozi. Shangwe, vigelegele na vifijo. Asante. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tukio linalofuata hivi sasa ni kumkabidhi Mheshimiwa Rais silaha za jadi. Silaha za jadi za utamaduni wa Mwafrika, mkuki na ngao, ambazo ni alama za mamlaka. Tukio hili litafanywa na wazee wawili, Mzee Pius Msekwa kutoka Tanzania Bara na Mzee Mohamed Abbas kutoka Zanzibar, wakiwawakilisha wazee wenzao. Inaombwa Mzee Pius Msekwa na Mzee Mohamed Abbas mjiandae.
Na mtazamaji wa
Inaombwa sasa Mzee Pius Msekwa umkabidhi mkuki Mheshimiwa Rais.
TBC1, mara baada ya rasmi kuapishwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuapishwa rasmi kuwa makamu wa rais, kitendo kinachofuata sasa ni kukabidhiwa mkuki na ngao.
Mzee Msekwa, karibu sasa ukabidhi Mheshimiwa Rais
Meja Naomi Ulimboka, nini tafsiri ya hii ngao na mkuki kwa Mheshimiwa Rais kukabidhiwa?
Bwana ambatana na Mzee Abbas Mohamed Abbas Msele.
Ndugu mtangazaji, tafsiri ya ngao na mkuki kwa Mheshimiwa Rais, hizi ni silaha zetu za jadi ambazo walizitumia katika ulinzi wakati ule. Hivyo wanampa rais kumpa ujasiri, lakini pia kama silaha za kwake yeye na majeshi yake yaliyotumia na wazee wetu wa zamani. Kwa hiyo hiyo yote ni kumpa ujasiri kama rais na kama amiri jeshi mkuu.
Asante Mheshimiwa Rais, karibu sasa uketi kwenye eneo lako. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, baada ya taratibu za kiapo kukamilika, tukio linalofuata hivi sasa ni dua na sala ambazo zinaongozwa na viongozi watatu wa madhehebu mbalimbali ya dini: Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Inaombwa sasa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Abubakari Zuberi bin Ali utuongoze kwa dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ewe Mwenyezi Mungu mmiliki wa mbingu na ardhi na vitu vyote, unapitisha hukumu yako, unatengeneza mambo yako bila kutazama radhi za watu. Unampa ufalme umtakaye na unamnyima umtakaye, unamtukuza umtakaye na unamdhalilisha umtakaye. Binadamu umewapa utashi, uhuru, uchaguzi wa mambo yao na matakwa yao, lakini yote hayo hayawi mpaka yakutane na radhi zako na matakwa yako. Wewe ya Rabb ndiye unayekiambia kitu kiwe kikawa kwa mapenzi yako.
Na kwa mapenzi yako hayo na kuridhishwa na kwa uwezo ulionao umemweka mja wako Dr. John Joseph Magufuli kati ya tamko lako la kuwa na amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba umlainishie kila jambo aweze kufanya maendeleo, yeye na msaidizi wake Mama Samia Suluhu, makamu wa rais, afanye mambo yake aliyoyapanga kuyafanya katika awamu yake hii ya miaka 5 ya mwisho, kama ulivyomlainishia chuma Nabiullahi Daud alayhi salam. Ewe Mola wetu wa haki, wewe ni shahidi juu ya mambo aliyoyafanya mja wako huyu na wasaidizi wake katika miaka 5 iliyopita, na wewe ndio uliomwezesha kufanya hayo. Basi muwezeshe tena katika awamu hii ya pili na ya mwisho, afanye maajabu yeye na wasaidizi wake atakaokuwa nao. Ewe Mola wetu wa haki, wewe muwafikishe mja wako na wasaidizi wako na wasaidizi wake, mja wako huyu ambaye leo umemvisha taji na kumkabidhi amana adhimu ya kuongoza nchi yetu ya Tanzania kwa awamu ya pili. Muwafikishe aendelee kusimamia vyema amana hii kwa uadilifu, kuchunga haki na usimamizi ulio bora, kama ulivyomwafikisha katika awamu ya kwanza. Mpe nguvu yeye na wasaidizi wake na uwezo mkubwa zaidi katika awamu hii ya mwisho. Ya Allah, mja wako huyu hafanyi jambo ila anakutanguliza, basi na yeye mtangulize na mwekee mbele, mambo yake yawe juu na kila alifanyalo libarikie ya Allah. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe umemchagua kwa matakwa yako na mapenzi yako makubwa mja wako huyu, kwani wewe hulazimishwi na yoyote, unaumba ukitakacho na unachagua ukitakacho, kama ulivyosema, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, na Mola wako aumba atakacho na anachagua atakacho. Kwa kuwa ni chaguo lako, muweke katika ulinzi wako na himaya yako na ngome yako iliyo madhubuti. E Mola mtukufu, wewe ni shahidi juu ya mambo aliyoyafanya mja wako huyu na wasaidizi wake, mambo mbalimbali ya maendeleo ya kujenga nchi mpya, na wananchi wote wa Tanzania wameshuhudia hayo. Pia tumemshuhudia kuwa mtetezi wa wanyonge, mwenye kuwahurumia katika utendaji wake wa kazi wa kila siku, pia mpenzi anayewapenda viongozi wa dini yako ambao wanasimamia mambo yako. Basi na wewe Mola wetu mtukufu mhurumie, mlinde na mhifadhi na vitimbi vya maadui zake wa ndani na nje ya nchi. Mfiche na shari ya watu wenye dhamiri mbaya kama ulivyoificha roho katika kiwiliwili. Mola wetu wa haki, wewe ni karimu mno, umetukirimu wa Tanzania kwa kutupa zawadi hii kubwa ya Dr. John Joseph Magufuli. Twakuomba ukifanya kipindi chake hiki kiwe cha neema, baraka na riziki tele, na wananchi wapate kunonoteka na wapate kheri na mafanikio makubwa. Kijalie kipindi hiki kuwa ni bora ya vipindi vyote, na nchi yetu ya Tanzania ya Allah ifanye iwe ndiyo kimbilio la watu kiuchumi na maendeleo, kama ulivyoifanya Masri kuwa ndiyo kimbilio la miji yote kwa neema na baraka ulioibubujiza katika zama za mtume wako Nabiullahi Yusufu alayhi salam. Endelea ya Allah kuifanya Tanzania kuwa kisiwa cha amani na utulivu, na uisalimishe na shari ya kila mwenye dhamira mbaya. Twajilinda kwako ewe Mola wetu, utuepushe na mifarakano, magomvi yasiyokuwa na mpango ya wenyewe kwa wenyewe, na usitupe mtihani na adhabu kwa sababu ya mambo yaliyofanywa na baadhi yetu.
Ya Rab, mtie nguvu mja wako kwa rehema zako, umsaidie aweze kupata wasaidizi wema wenye ari na moyo wa kufanya kazi kwa juhudi kama ulivyompa wasaidizi wema katika awamu yake ya kwanza. Ewe Mola wetu wa haki, wewe unasikia dua zetu, kwani unamsikia hata sisimizi aliye ndani ya jiwe katika usiku wa kiza ndindindi. Wewe unazisikia shindo za miguu yake akitembea. Tusikize dua zetu, tuitikie maombi yetu. Wewe umewaahidi waja wako kuwa kuwaitikia maombi yao. Tuitikie maombi yetu, nawe huvunji ahadi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uibariki Tanzania, uibariki Afrika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Asante Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Tunamkaribisha sasa Baba Askofu Alinikisa.